Kiukweli shemeji yangu sijakuona siku nyingi, na jana umechelewa sana. Siku hizi umekuwa mtu wa tungi sana, unakaa sana baa shemeji. Dada alikuwa amekaa hapa amejikumbata anakusubiri hata uweze kuja kula, tukaamua tu mwisho wa siku tule kwa sababu hatujakuona.
Anita, dada yako Merimela ansubiri mimi tuje tule. Tokea lini? Akanisubiri mimi tuje tukae pamoja tule. Hata siku moja hajawahi kufanya hivyo. Itakuwa ni maajabu. Labda kama kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anamsubiri, lakini sio mimi. Aha, unaendeleaje wewe?
Mi naendelea vizuri shemeji, lakini anaweza kuwa labda mahaba shemeji, mtu kakukumbuka. Unajua kuna siku yani unakumbuka tu unataka kuwa na mwenzi wako, sio kwa sisi ambao tuko single. Mimi naendelea vizuri shemeji, lakini kama unavyoniona sina kazi shemeji yangu, mpaka dada nitupie tupie kama kifaranga cha kuku. Lakini pia alikuwa ameniambia kwamba kuna rafiki yako ambaye atakuja. Huyo rafiki yako ni Zimba, angeweza kunisaidia. Lakini nimekaa shemeji, nimehesabu masaa, nimehesabu dakika, nimeangalia huyo rafiki yako wala hata sio wewe kuja nyumbani.
Lakini mimi sikusema kwamba kuna rafiki yangu ambaye atakuja hapa ili kuweza kuja kuzungumza na wewe. Labda mniambie ni mipango gani hiyo mnayopanga wewe na dada yako? Eh? Bado mko na mipango ile ile, mikakati ya kuweza kumteka rafiki yangu ili aweze kukuoa wewe, ama ni kukutafutia kazi? Vipi hapo? Maanake hamueleweki ni kitu gani mnachokitaka.
Shemeji, mimi hata sitaki kukuficha wala sitaki kuzunguka sana kwa sababu nitachoka. Shemeji, mimi nataka kuolewa na mwanaume mwenye pesa, awe na nyumba yake, awe na gari zuri, awe na maisha yake, yaani mwanaume ambaye atakayenitunza nikakaa nikatulia. Maanake najiona siku kwa siku nazidi tu kuwa mweusi shemeji, kwa shida, matatizo yanavyonizonga, pesa tu ya kununua losheni nakosa. Shemeji, natafuta mtu ambaye atakayenitunza, awe na uwezo tu, asiwe mbabaifu na mwangaikaji mwangaikaji kama unavyohangaika wewe. Maanake wewe nawe shemeji unapambana.
Kwa hiyo Anita, wewe na dadako mkikaa mnanisema namna gani ambavyo nimechoka wakati mimi nawalisha wewe pamoja na dadako. Hicho ambacho dadako anachokutumia unafikiri anakitoa kwa nani? Wangu mimi Malia, naenda nakaa ofisini, napambana. Huyu dada yako hariziki, ni kama ulivyokuwa wewe. Nyinyi ni kama familia yenye laana, kwa sababu unatafuta kitu ambacho wewe mwenyewe huna. Huyo mwanaume utamtoa wapi? Hivi unafikiri rafiki yangu kabisa anaweza akaanguka akakupenda wewe? Kwanza apendagi watu wenye makelele, anapenda wanawake ambao wako klasiki, na wewe sio miongoni mwao.
Shemeji, mbona kama unanishambulia? Klasiki ndo watu gani hao? Wanapatikana wapi? Shemeji, ngoja nikwambie, unaniona mimi kama Anita mwenye mdomo. Shemeji, mdomo wangu mimi sijui kuficha siri, sijui kukaa na kitu kwenye roho, sijui shemeji nisemeje. Nisamee shemeji, lakini sikumaanisha wewe unayoyafikiria. Nimemaanisha tu shemeji, wewe bado unapambana. Mi nataka mwanaume ambaye amejipata sana, na nasikia una rafiki ambaye amejipata sana. We ni kutanishe tu na huyo rafiki yako, alafu mambo mengine yatakamilika. Utaona kama atanikataa au atanitaka. Sasa lakini mbona wewe umepika mwenyewe? Tena umepika chakula kitamu. Nilikuwa nimekuja niweze kukusaidia. Nilijua nyumba chafu niweze kukusafishia. Nilijua nguo chafu niweze kukusafishia. Lakini kila kitu ni kisafi. Kaka Raki, ni mzima kweli au ulitaka tu mimi nije nitembee nitoke huko eh? Au ulitaka nimwache Tony na Amanda peke yao? Maanake yawezekana labda nawazibia nafasi.
Yaani Imelda bwana, nyakati zote wewe unawaza tu kufanya kazi. Mimi nimekuleta hapa uje ufurahie kidogo, uje ubadilishe mazingira. Sio kwamba hata nimetaka umwache Amanda na Tony peke yao, kwa sababu ile nyumba ni kubwa, wanaweza kukaa popote pale wanapopataka. Na Amanda we ni mdogo wake, anakupenda sana kwa dhati tu, lakini nimetaka uweze kuja huku ubadilishe mazingira, tukae tupige hadithi. Au wewe hujafurahi jamani kuja kukaa na mimi na kupiga hadithi eh? Eti Imelda,
Hapana kaka, sijamaanisha hivyo. Nimefurahi na sio kwamba eti nilikuwa sitaki kuja huku labda, hapana. Nilijua kweli nakuja kukusaidia, lakini sikujua kumbe kweli ulikuwa unamaanisha kwamba mimi nije nitembee kwako. Kaka, we ni msafi, unafanya vitu vyako vyote peke yako, au kuna wifi yangu huku?
wifi atoke wapi Imelda? Mimi unavyoniona ni mimi mwenyewe nafanya kila kitu, usafi wa nyumba yangu, mazingira ninayokaa, nguo zangu, kila kitu nafanya mwenyewe, kwa sababu mimi nyumbani kwetu mama yangu alikuwa anatufanyisha kazi wote, hajui mwanamke wala mwanaume, na hicho ndo kilichonisaidia mimi mpaka naweza kukaa mwenyewe. Hivi nikuulize, kwa nini wewe katika umri ambao uko nao unahudumia familia yenu, baba yako yuko wapi? Na je, Ulishawahi kuwa na mpenzi?
Kaka, baba yangu alikuwa tu anafanya kazi za hapa na pale, na kijijini siku moja sijui alichukua kitu cha mtu wakampiga mpaka akafa. Kwa maana nyingine naweza kusema babangu alikuwa ni mdokozi. Alikuwa anafanya hivyo ili kuweza kupatia chakula ama chochote kitu kwa familia, kwa sababu tulikuwa na maisha ya shida sana, tofauti na sasa. Sasa nawashukuru, angalau mmeweza kunipatia hata mtaji. Kiukweli nikaweza kuwasaidia ndugu zangu. Sisi tumezaliwa wanne na watatu ni wadogo. Kwa hiyo nisipofanya kazi hii unayoiona hii ya udada wa kazi wa nyumbani, maanake familia yangu isingeweza kula. Ndio maana nilikuwa najituma sana ninapokuwa kazini.
Pole sana Imelda. Sikumaanisha niweze kukukumbusha huko mbali kote, wala sikutaka kukukumbusha yale ambayo umepitia. Mimi nakuelewa na naelewa namna ambavyo unavyojituma. Wewe ni msichana bora sana, tena mwenye moyo wa tofauti, mkarimu, mwenye upendo, na uko tayari kuweza kujitoa hata kwa ule muda wako tu kuweza kumsaidia mtu. Ni kitu bora sana. Na nakuahidi wewe ni mwanamke mpambanaji sana. Na vipi, ulishawahi kuwa na mpenzi?
Asante kaka, nimeshapoa. Kuhusiana na mpenzi, hapana. Wewe unaona ni mwanaume gani anaweza kunikubali mimi? Msichana wa kazi wa ndani? Hapana. Mi nadhani mimi niweze tu kutafuta pesa na kuweza kujisimamia mimi pamoja na familia yangu. Mimi kwetu unavyoniona hivi, achana na ule mamangu ambaye nilimfungulia ile biashara ya ile pesa mlionipatia. Mimi ndo niweze kusaidia bado katika familia yetu. Wanahitaji msaada wangu. Swala la mapenzi mimi aliko katika akili yangu. Wala sijawahi kufikiria kuwa na mtu.
Kwamba msichana wa kazi wa ndani haruhusiwi kupenda? Anaruhusiwa kupenda kwa sababu ana hisia. Imelda, wewe ni msichana mrembo. Achana na kazi unayoifanya. Maisha yanaweza kubadilika muda na wakati wowote. Tuangalie mimi na Amanda. Wewe si ulituona? Mi wakati nimefukuzwa na mke wangu huko, tumepeana mitalaka, kila mtu ameenda na njia zake. Si uliniona mimi? Nilikuwa sina mbele wala nyuma. Lakini niangalie. Leo nina nyumbani kwangu. Ndiyo, na nina kazi ambayo unaweza kujikimu. Mwangalie Amanda. Hakutarajia hata yeye kwamba angeweza kumpata mwanaume ambaye angempenda. Lakini amekuja kumpata tajiri Tony ambaye anampenda na kiukweli anapenda watu waliomzunguka Amanda. Kwa hiyo usiseme hivyo. Wewe ni msichana mrembo, mwanaume yeyote yule anaweza kuvutiwa nawe, hata nikiwemo mimi.
Kaka, lakini wewe ni kaka yangu. Unaweza kuvutiwa na mimi jinsi ambavyo nilivyo? Watu wamekuwa wakiniita ni mwembamba kama kijiti, wengine wakisema nina umbo la nyoka, na wengine wakiwa wanasema hebu mwangalie yule mtoto, bado kidogo anapelekwa na upepo. Kaka, mimi Imelda, mimi ni umbea gani huo ulikuwa unapiga na mama yangu? Mbona anaonekana amebadilika mudi yake na amekuwa tena mwenye furaha? Usije ukakuta unamdanganya mama yangu, maanake nakujua wewe Imelda, nakujua kwa mdomo wako. Hukawii kuanza kumdanganya mama yangu. Hapo alipo unamuona sukari yake iko juu, presha tena yani usije ukanitafutia matatizo, manake asije akawa anafurahia kitu ambacho hakipo. Yaani ana bwana, wewe unafikiri mimi nitamdanganya nini Bi Mzuri? Bi Mzuri ana akili, anajua chochote ambacho utakachomwambia kama ni cha uongo au ni cha ukweli. Jamani, nilikuwa namwambia Bi Mzuri jinsi ambavyo nilivyoachwa kwenye mataa. Ana rafiki yangu sijakuhadisia. Ndugu yangu nilipata aibu. Rehema alinicheka. Hivi unafikiri kwenye hilo tatizo la kupenda na kutokupendwa uko peke yako? Na mimi nipo. Ndugu yangu nakwambia, nilienda nikatongoza mwanaume nikasimama kindakindaki, niliachwa hapo. Ukatongoza mwanaume? Imelda, umechanganyikiwa. Wewe umeona mwenzako nilivyopitia katika nyakati ngumu. Na hapo nilikuwa napenda mtu bila hata kumwambia. Alipokuja kutambua tu, umeona namna ambavyo nilivyoteseka. Na hapa penyewe najiuliza hata huko kazini nitarudije.
Kwa sababu nitamkuta tayari ameshaolewa. Alafu mimi nikirudi pale nawezaje kumwangalia yule msichana usoni? Japo sitaki ugomvi naye tena. Nawezaje kufanya kazi kwa amani katika ile ofisi? Ndugu yangu, nilikuwa najaribu bahati. Utarudi tu kazini na kufanya kazi. He? Aibu? Aibu ya nini? Hiyo ni kama ajali kazini. Ndugu yangu, mimi nilikuwa nimetokea kumwelewa Rocky kama ambavyo ulivyokuwa unanisi. Naona kuona unampenda, sijui nini, lakini nilikuwa sijakubali. Mpaka nilipokuja kuona uzuri wa ule kaka jamani akipita, nawashawishika. Nasisimka nikimwona ule kaka. Napata kichaa. Nikasema ngoja nirushe ndoano. Alinivua nguo hadharani. Yaani watu wamekaa pale. Nilisimama na miguu haisimami, yaani nasikia tu kutetemeka. Yaani nasikia kama vile kichwa kinataka kukimbia. Nilikuwa sijielewi, nilipigwa kibuti maridhawa. Kumbe kweli nilichokuwa nakiona, ukaenda kumtongoza Raki kabisa, ukafikiri kwamba anaweza kuwa na wewe. Angalia sasa aibu uliyoipata. Unawezaje kuendelea kufanya kazi pale ofisini? Utamwangaliaje huyo Raki? Na sasa hivi wao ndo kama wameshika kampuni. Kumbuka dada yake ameolewa na tajiri, na yeye ni sawasawa tu, ni mmoja kati ya familia ya yule tajiri. Hivi kwa nini unapenda kujitia aibu? Uone mimi aibu ilivyonifanya mpaka nimekuja nyumbani kupumzika. Wewe unijui vizuri. Aibu? Aibu ya nini? Nimeua mtu? Au nimekula cha mtu? Nimeiba? Nilikuwa najaribu kama inawezekana. Na isitoshe Rakia kuwa na mpenzi. Mimi sijawahi kumuona mpenzi wake. Najua ameachika na ameachana na mke wake. Sasa mimi inanishinda nini eti kuweza kuongea naye kuhusiana na hisia zangu? Nife nimeng'ang'ania na tai shingoni. Nikasema wacha nijitupe.
Sasa nimeelewa mpango wako mpenzi wangu, kwamba ulikuwa unamtafutia Raki mke. Ha? Naona namna gani ambavyo unakaa na Imelda, unaongea naye, unampa mipangilio, mipango inayoenda. Kiukweli mimi nafurahia. Na kusema la ukweli, Imelda ni mtu ambaye ni mnyenyekevu na ni msichana ambaye anajitambua na anatambua ni kitu gani ambacho anachokitaka. Lakini pia Raki ni kijana ambaye ni mstaarabu na nadhani yeye na Imelda wameendana.
Unaona sasa mpenzi wangu, hicho ndo nilichokuwa nakisema, kwa sababu katika mahusiano ya kwanza ukiangalia kilichoshindikanika katika yale mahusiano yao, sio kwamba nataka kuingia sana, lakini mimi niliona aliingia kwa mwanamke tayari ameshajipata, mwanamke ambaye ana kila kitu chake. Alafu licha ya hivyo, yule mwanamke alikuwa ni mjeuri na mwenye kiburi, lakini pia alikuwa mheshimu Raki, lakini yeye na huyu Imelda wataheshimiana, watapendana, na najua kwa akili zao za utulivu watatengeneza maisha na watafika mbali.
Ni kweli huwa hayo unayoyasema, na kiukweli unajua kumtafutia kakako vitu vizuri, kwa sababu kale kasichana kwa kweli kametulia. Unajua, angekuwa ni mtu mwingine mapepe mapepe, hata ukimwacha hapa nyumbani ungemwona anatoka anaenda na arauka huku, anaenda anazurura huku na kule, lakini Imelda utamwacha hapo na utamkuta hapo hapo amefanya kazi zake, amemaliza, ameangalia TV, ameenda amelala. Yani hana mizunguko, isiyo yule msichana ambaye tunasema ni msichana wa mjini ama machachari. Eh? Hana hizo tabia za ajabu hiyo. Lakini ule mke wa Raki kiukweli, hata ingekuwa ni wewe, sijui Raki alimpendea kitu gani. Mapenzi ni upofu, lakini hana utulivu wa akili.
Sio tu utulivu wa akili, lakini alikuwa anamfanya Raki kama mtumwa. Yaani Raki alikuwa hana sauti, hawezi kusema kitu chochote, hawezi kujiamulia mambo yake mwenyewe. Ni lazima yule mwanamke aweze kumpangia. Lakini nasikia hadi huko nyumbani nako alikuwa anamfanyia vituko hivyo hivyo. Lakini simlaumu sana. Raki naye alizembea kwa sababu huwezi kwenda kuoa mwanamke ambaye yani unaona kabisa ana kila kitu alafu unaenda kukaa nyumbani kwake. Nyumba ambayo hujui hata imejengwaje. Yaani unaenda kuishi na wazazi wa mwanamke na mwanamke mwenyewe. Hata kama tulikuwa tuna shida, labda angeweza kupata saizi yake kwa wakati ule.
Yaani shoga yangu nikatoka kwa Bimzuri mchana, nikapata kwenda kumuona. Bimzuri anaendelea vizuri, na kumbe kitu kilichompandisha pressure ni Ana. Nimemwambia Ana awe makini, asije kamuua mamake. Na nasikia hata daktari wamemsomea risala hivyo. Lakini tuachane na hayo. Ndugu yangu, hapa kwako ni pakubwa. Unawezaje kulipa kodi wakati wewe ni secretary tu? Unalipaje kodi ya sehemu yote hii na ile eneo lilivyokuwa zuri? Eti Rehema, Kukualika tu sikukuu kuja kukaa na kula Imelda, nimefanya makosa? Nalipaje kodi? Sinafanya kazi, najipanga. Unaniona mimi nimeenda kupanga geto la gharama kama ulilopanga wewe? Wewe umeenda kupanga geto la gharama wakati hata vitu vyenyewe vya kuweka katika hiyo nyumba hauna. Sasa kwa nini umeenda kukimbilia kwenda kupanga? Yawezekana labda una ndoto au kuna ahadi ambayo umepatiwa, nani anajua? Mimi nimekuja kupanga huku jamani, kwa bei rahisi, ambapo napaweza na nitaweza kupata kila ninachokitaka ndani ya nyumba. We naye mtu akikusifia si unasema asante? Huo ubwabwa sasa unataka uanze kutokea puani. Mi nimekusifia tu, ile geto ni zuri, achana na sehemu ambayo lilipo. Mi kule si nilikuwa nimekaa kule, nilikuwa na mipango yangu kuweza kukamata watu ambao ni matajiri. Unajua pale unapokaa watu unaokutana nao ndipo utakapopata mume wako, au hujui huo msemo? Kwani wewe unataka hao wavua samaki ndo waje wawe mashemeji zangu? Wewe mwenyewe unafanya kazi ile, unabidi upate mtu ambaye angalau ana kipato cha juu muweze kuendeleza maisha, la sivyo mtang'ata makochi mle. Unanisifia wapi wewe Imelda? Mimi nakujua umekuja hapa kwa ajili ya kejeli. Uje upige kelele zako, mbirinje zako, tetetetete, uongee mpaka uchoke, kisha uondoke. Kwa sababu mimi hata mimi sikai hapa na wewe muda mrefu. Mimi nataka nilale leo mapema. Sikukuu imeenda vizuri, nimepata ubwabwa tumekula. Namshukuru Mungu kwa hicho kidogo alichonipa. Akijalia mume ambaye nikampata mume ambaye ataweza kunitunza ni sawa. Asipojalia pia ni sawa, nitapambana. Yaani mume wangu katika sikukuu ambayo imeenda vibaya ni hii. Hii sikukuu imekuja yani katika mazingira ambayo sikutarajia kama tungekuwepo katika mazingira kama haya. Yaani mume wangu tunatafuta hadi chakula kweli sikukuu. Wakati tulizoea meza yetu kujaa vyakula vya aina tofauti, matunda, mboga mboga. Lakini hebu angalia maisha yetu sasa. Kiukweli sijui kama tunaweza kutoka hapa mahali ambapo tupo. Natamani kama tuweze kubadilisha haya maisha.
Itakuwa ni vizuri wewe ukaanza kukubali hali ambayo tuko nayo kwa sasa, kwa sababu sioni kibadilika leo wala kesho. Kwanza wewe ni mvivu, hata kushiriki katika masuala ya kilimo hutaki. Haya, nikikwambia hata ufanye hivi hutaki. Tunawezaje kutoka katika hali kama hii? Mimi nadhani tu tukubaliane na hili ambalo tupo nalo. Tunachotakiwa hapa ni kumwombea yule binti yetu. Hayo maamuzi yatakayotoka kesho kutwa yawe ni maamuzi yatakayoweza kumsaidia yeye.
Gordon, mume wangu, wewe ni kama umeshakata tamaa. Ni kama vile umefika mwisho wa akili zako wewe mwenyewe. Lakini mimi bado sijajikatia tamaa. Mimi bado nina imani na nina ndoto za kuweza kubadilisha haya maisha na kuwa mtu wa tofauti kabisa. Inaweza ikachukua mwaka, miaka miwili, miaka mitatu, lakini nitabadilisha haya maisha. Mimi masuala ya kilimo hayakuwa katika akili yangu wala ndoto yangu. Nilitegemea niweze kuwa na maduka makubwa, majumba ya kukodisha, mahoteli, lakini sio kuishi kijijini.
Mtu hakatazwi kuweza kuwaza ndoto zake, hakatazwi hata mara moja. Endelea kuwaza, yawezekana hizo ndoto zikatimia, lakini wakati unawaza, tambua kuweza kufanya kazi na kujituma ili tupate chochote cha kula, na kwa kushirikiana kwetu ndipo tutaweza kuweza kuyakabili haya maisha hapa kijijini. Hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kutusaidia. Hatuna wale watu ambao tulikuwa tumewaajiri, sasa hivi hatuna chochote. Ni lazima sisi wenyewe tufunge mikanda.
Kwa hiyo Merimela, ulikuja kumwekea huyu mdogo wako ujinga katika kichwa chake kwamba mimi namleta Raki hapa aje aanze kujitongozesha kwa Raki, kuanza kunitia mimi aibu.
Sasa Malia, wewe aibu ya nini hapo? Aibu ya nini hapo? Sote tunajua Raki hana mtu. Kama iwapo akimkubali wakaweza kuendeleza maisha itakuwa ni kitu kizuri. Angalau tutakuwa na mwanafamilia ambaye tayari ana nyumba, ana sehemu ya kwake peke yake. Hata sisi likitokea la kutokea hapa tukashindwa kulipa kodi, basi kuna mahali pa kuweza kukimbilia. Sasa sote tuwe mafukara kweli? Tuwe hakuna chochote kwa sababu wewe unaona aibu yetu tutadharaulika? Aibu yako mume wangu ndo umaskini wetu.
Kama kweli ungekuwa ni mtu ambaye unataka mabadiliko nyumbani kwako, ungeanza na wewe mwenyewe, ukaachana na hizo habari unazozifanya huku mtaani, kuangalia wapi kimdundiko kitakachotokea, wapi ngoma ipi itakapochezwa, ukaanza kupambana kama mwanamke wa kweli, kama unataka kuisaidia hii familia, na sio kuwaza Kuleta utajiri kwa kutumia watu wengine. Usitamani vitu vya watu. Ni mara ngapi nitakwambia Merumela? Na hicho kichwa cha huyo mdogo wako kimekaa kama samaki ambaye alivuliwa tokea miaka 7 iliyopita. Ndo wakuja kuwa na Raki. Umesikia Raki anachukua vitu ambavyo vimeoza.
Yaani inafikia hatua unamtukana mdogo wangu. Unamtukana mdogo wangu wewe, Malia wewe. Samaki ambaye amevuliwa. Hivi unamaanisha kitu gani wewe Malia? Wewe mwenyewe unajionaje? Na kuonea tu huruma mpaka nikaweza kuwa na wewe. Midundiko yangu wewe inakuhusu nini? Yaani mimi ni bora nipate midundiko nikose kula. Nakwambia tena, kama wewe unashindwa kuwa na maisha kama ya rafiki yako, sisi tutatafuta namna gani ya kuweza kuingia kwa huyo rafiki yako, na sio mpaka wewe uweze kutukutanisha naye.
Nani, sikiliza nikwambie, mimi nimekuonea huruma nikakuoa. Unafikiri kuna mtu ambaye angekubali kweli kwa tabia ambazo uko nazo akaweza kuishi na wewe? Ha? Unafikiri ni mwanaume gani ambaye angeweza kusimama na kuweza kuishi na wewe, mwanamke ambaye usikii? Mimi nimekuacha kwa sababu tayari umeshanizalia watoto na sio vinginevyo. Unaniletea ujinga hapa. Ala.
Dada, ni nini kinachoendelea? Kwa nini jana ukurudi? Na shemeji kiukweli alikuwa anakuulizia sana. Ulinitia wasiwasi. Na kila nilipokuwa nakupigia simu yangu unakata na kusema utanipigia kesho. Au ni kweli una mwanaume mwingine?
Hivi wewe si unaniona nimerudi hapa ninaumwa? Na bado tena unaanza kuniuliza maswali. Na mwanaume mwingine wewe ni mume wangu mpaka uniulize maswali ya upumbavu kama hayo? Amaya, nimeshakwambia mdogo wangu simama katika nafasi ambayo niliyokuambia usimame kama mdogo wangu. Wacha kusimama kama mzazi wangu, wewe sio mzazi wangu. Mimi nimetoka wapi kufanya nini? Hiyo sio kazi yako. Na huyo shemeji yako alikuwa ananiulizia kama nani? Si ametoka kuniambia kwamba mimi hapa nijui, nimebeba tu mtoto wake. Ananiulizia ili nifanyeje?
Sikumaanisha vibaya dada, lakini nilitaka tu kujua kwa sababu hata mimi mwenyewe unaniacha njia panda. Dada, tumeagana vizuri, ukasema unaondoka mara moja na kurejea. Hukurejea kabisa nyumbani. Dada, umeniacha nyumbani kwa watu. Unajua kabisa huyu shemeji mimi hanipendi. Umeniacha hapa, ananiuliza maswali, hata majibu ya hayo maswali mimi sina. Kiukweli dada, kama umenichoka, tafadhali naomba uniambie tu niweze kurejea pale kwa Mama Khadija nikaweze kuzifanya zile kazi za ndani, kwa sababu angalau nilikuwa na amani.
Kama unataka kuendelea kuwa house girl, nenda bwana, usinitishie. Utafunga duka langu na kuniletea funguo, kwa sababu nimejaribu sana kuweza kuongea na wewe nikuonyeshe njia, lakini unaonekana huna njia wala huna maono yoyote. Umezoea hali ya umaskini, ndicho kitu pekee ambacho umezoea na kupelekeshwa. Unaishi kwenye nyumba babako kama unaishi kwenye sijui kwenye kitu gani. Huyo Mama Khadija unafikiri atakusaidia kitu chochote? Na leo ikitokea amekufa unafikiri kuna chochote utakachorisi pale? Wewe ni sawasawa tu unampita njia. Ni lini utaelewa hilo? Nimechoka kujieleza. Unaweza kuamua kile unachokitaka.